Naomba nichukue nafasi hii pia kuwashukuru ndugu zangu wageni wote mliofika, nikianza na mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka kwa kukubali tena kuwa pamoja na sisi hapa shuleni. Lakini pia nichukue nafasi hii ya kushukuru afisa wetu wa elimu kata ya Wazo Mama Masasi kwa kukubali kuwa pamoja na sisi. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wageni wengine wote ambao wametajwa na ambao tunao hapa meza kuu. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru kwaya yetu ya kutoka parokia yetu ya Madale. Tunawashukuru sana kwa kuweza kuinjilisha kuanzia asubuhi kwa ibada iliyofanyika asubuhi. Hakika ameupiga mwingi. Naomba tuwapigie makofi. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu, wazazi pamoja na walezi ambao mko pamoja na sisi hapa. Ijapokuwa kwa leo wazazi wametuangusha na ndio sababu tumeweza kuchelewa, kwa sababu tulikuwa tunajihesabia muda kwamba tusubiri kidogo, tusubiri kidogo, lakini tunaona muda unakwisha, unaenda na ratiba inapotea. Kwa hiyo wazazi mliokuwepo hapa tuwaombe radhi, sio kwa sababu hatukujipanga vizuri, isipokuwa ni kwa sababu ya wazazi wengi kutokufika siku ya leo pamoja na walezi. Sasa inanitia shaka kwamba hawa wazazi hawataki kupokea matokeo ya watoto wao kwa mtihani wa hii kota ya mwisho ambayo tumemaliza, kwa sababu leo baada ya hapo ndio anachukua hizo ripoti. Au majukumu yamekuwa mengi sijui, lakini kwa nyinyi mliokuwepo tunaomba tuwapigie makofi wazazi na walezi waliofika. Nichukue nafasi hii pia kushukuru uongozi wa Mother of Mercy Foundation pamoja na Mother of Mercy Junior Academy kwa kushirikiana. Hizi ni taasisi mbili tofauti. Hii moja ni shule, lakini nyingine ni taasisi ambayo imekuwepo kwa mahususi kabisa kwa ajili ya kufanya kazi za kijamii. Kama mnavyoelewa, shule kama shule ambayo imesajiliwa na Wizara ya Elimu inafanya kazi kwa miongozo ya serikali na taratibu za serikali. Sasa baada ya kuona kuna uhitaji mkubwa wa watoto wahitaji ambao tunao, lakini wengine ambao tunawasaidia kwenye vituo mbalimbali, tukaona bora tuunde hii taasisi nyingine ambayo itafanya shughuli hiyo kwa mkondo unaokubalika kiserikali. Ndio maana ikawepo Mother of Mercy Foundation. Hii inajishughulisha zaidi na shughuli za kijamii zaidi za kujitolea pamoja na kutafuta misaada. Kwa hiyo ndio maana mtu atashangaa kusikia kwamba kuna Mother of Mercy Junior Academy, kuna Mother of Mercy Foundation. Hii foundation kazi yake ni kuratibu, kushirikiana na wadau wengine na kuweza kusaidia jamii kwa namna moja au nyingine, kwa sababu shule ya Mother of Mercy kama shule ilifika mahala inaelemewa, inashindwa kubeba huo mzigo, kuzingatia uhalisia wa jamii yetu na watoto ambao tunao wengi sana mitaani, kwenye vituo, lakini wengine ambao tunao hapa shuleni ni watoto wengi sana. Sasa shule ilielemewa kabisa. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba taasisi ya Mother of Mercy Foundation imekuwa inafanya kazi kubwa, na bahati nzuri inaungwa mkono na inasaidiwa kwa namna moja au nyingine. Mtakuja kujionea kwa namna moja au nyingine, japo hatujafika hatua kubwa, lakini hatua ipo. Na kama mnavyojua hata Profesa Tibaijuka amekuwa anatunga mkono kwa namna moja au nyingine, na yapo mazuri ambayo ameshaanza kuyafanya, mtakuja kusikia. Kwa hiyo ndio tofauti zote hizo mbili. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko nje ya ratiba na naamini kabisa MC utajitahidi kwenda spidi kidogo ili tusiwakwaze wale wazazi ambao wameamua kuvumilia kuendelea kuwepo na sisi hapa, kwa sababu ratiba inaonyesha mpaka saa 8 tuwe tumemaliza. Sasa ndo sasa hivi ni kama tunaanza. Sasa nitaomba MC ujaribu kupeleka mbio kidogo, na kila mmoja atakayeweza kuwa na fursa ya kuongea tuone walau yale majukumu ya muhimu ambayo tumekuja kuyafanya yachukue nafasi zaidi, lakini yale ambayo ya kupeleka haraka haraka tuyapeleke haraka haraka. Baada ya kusema hayo, nasema nawakaribisha wote kwenye taasisi yetu, mjisikie mko nyumbani ili tuweze kushirikiana katika jambo hili. Asanteni sana na karibuni sana.